Chi square test kama tulivyosema ni moja ya bivariate analysis ambayo tunaangalia kama kuna association between two variables. Kwa hiyo kwa mfano kwenye dataset yetu tunaangalia je, kuna uhusiano kati ya outcome variable, ambapo outcome variable yetu ni status, ambayo mtu anaweza akawa obese au asiwe obese, kama ambavyo tulikianalyze kwenye frequency. Ukichukua status unapata kama mtu yuko obese, healthy status, unapata kama mtu yuko obese au kama yuko normal. So tunataka kuangalia uhusiano kati ya kuwa obese, healthy status ya mtu na labda na gender yake. Kwa hiyo ili uweze kurun hiyo analysis, principle namba moja, kwanza lazima ujue conditions ambazo chi-square inazikubali au tunasema assumptions. Kuna assumptions kubwa tatu, lakini sana sana utaziconsider mbili. Assumption ya kwanza consider ni kwamba lazima uwe unadili na categorical variables. Hizo unazozifanyia ziwe ni categorical. Usije ukachukua age kwa maana ya miaka ukafanya association. Hiyo association itakuwa sio valid. Lazima kuwe, kwa mfano kama tunaangalia health status ambayo ni categorical, health status hii hapa ambayo ni categorical, ni nominal categorical ambayo inakuwa ina either normal au inakuwa ina obese, pamoja na gender ambayo gender yetu pia na yenyewe tumecategorize kama na categorical, female, male or female. Hiyo ni criteria ya kwanza. Ya pili ni kwamba ukirun analysis, assumption ya pili, kwenye zile table utakazozipata tutakuja kuangalia baadaye, kuna kitu kinaitwa expected count au expected frequency, lazima ziwe zimezidi tano. Tutakuja kuangalia baadaye tukisha run hiyo analysis. Of course ya tatu tunaita ni independence, kwamba kusije kukawa kuna independence of observation. Hiyo vile vile, lakini kubwa ni hizo mbili ambazo nimezisema. Kwa hiyo hiyo ndio kwa maana ya kuwa na data set yako au criteria za kufanya association, chi-square test association. Then kinachofuata ni procedure. Procedure unafanyaje procedure? Procedure yake ni easy. Procedure yake unachokifanya unaenda kwenye analyze, kwa sababu tunafanya analysis, unaenda kwenye analyze. Ukishatoka kwenye analyze unakwenda kwenye descriptive statistics. This time unakwenda kwenye cross tabulations. Ukienda kwenye cross tabulations utazichukua zile variable yako ambayo ni independent. Kwa mfano hapa tutachukua gender, unazipeleka hapo. Utakuja tena utachukua ile kwa the independent variable utaipeleka kwenye sehemu imeandikwa row. Alafu utakuja utachukua ile dependent variable, kwa mfano hapa health status utaweka kwenye column, then utaenda sehemu pameandikwa statistics. Kwenye statistics hapa utakuta pako hivi, utatakiwa uchague chi square. Ukichagua chi square una continue. Unaweza ukaenda ukaongeza vitu vingine, lakini huko hatuendi. Unakuja kwenye cells. Kwenye cells of course utakuta hizi ziko unticked kwako. Mimi nilikuwa nishafanya analysis zingine. Wewe utakuta hapa palipoandikwa observed ndio pameandikwa hapa pamekuwa ticked. Wewe unachokifanya utatakiwa utiki na expected count, kwa sababu hapa ni counts, observed zitakazoonekana ziko by default, lakini unaongeza expected kwa sababu zinatusaidia kwenye kuamua kama chi square test ni appropriate statistical test. Kama zitakuwa zimezidi tano itakuwa appropriate, zikipungua kwenye NSL hatutafanya chi square, tutatumia majibu ya kitu kingine. Alafu count tunaangalia row, of course hapa tunatiki tu kwenye row, alafu unasema okay. Ukishabonyeza okay itakuletea majibu yako. Kwa hiyo kwanza itakuletea case processing summary majibu yako, alafu itakuletea cross tabulation yako uliyoifanya, ambapo hii inazungumzia distribution ya females, wangapi wamekuwa obese 147 kwa maana ya count ambazo ziko kwenye ile study yako. Kati ya 163 147 wamekuwa observed, 16 wamekuwa normal. Lakini imekufanyia pia imefanya computation pia ya kitu kinaitwa expected count, imekuonyesha ambazo utakuja kutumia kumbe kuonyesha na inakuonyesha pia frequency zake, hii distribution percentage zake, proportion 90 kwa 98. Halafu male na wenyewe wamekuwa wana distribution yao iko hivyo kama unavyoona, 186 wako obese, 18 wamekuwa normal.
Alafu expected count hapa ziko 18 kwa maana ya hapa, lakini hapa ziko 185. Kwa hiyo vitu vya kuobserve sana sana ni hivi kama nilivyosema vya kwanza, lakini baada ya hiyo kwenye hiyo unakuja kuwekea chi square test. Hii ndio majibu yako ya chi square ya kufanyia maamuzi. Kwa hiyo unakuja unaangalia hapa, tunaangalia Pearson chi square. Hii ndio chi square yenyewe, alafu na hii hapa iliandikwa asymptomatic ASMT C, hii ndio p value. Hii column ina represent p value. Kwa hiyo unaisoma kama unazungumzia chi square utasoma hii kwa maana ya chi square, alafu na hii ndio p value yake. Kuna scenario ambapo unajikuta chi square inakataa, wakati tunatumia Fisher exact test. Kwa hiyo in that case ikitokea kama imekataa utatumia Fisher value kwenye Fisher exact ambayo yenyewe ni hii hapa kwenye two tailed ni hii hapa. So leo tunafanya chi square. Kingine kwenye chi square test cha kuobserve, angalia hapa chini kuna VA afu kamewekwa kama vi comment hivi. Zero cell have expected count less than 5. Kwa maana yake hapa hakuna seli yoyote ambayo imekuwa ina expected count less than 5. Hii ni ya kwanza kuobserve ili useme kwamba ndatumia majibu ya chi square au ndatumia ya Fisher. Alternative ya chi square huwa inakuwa ni Fisher exact test. Kwa hiyo utakuja kukuta kwa hapa imeobey ile principle yetu ya kwamba hakuna seli ambayo ina expected count less than 5. Ukiwa okay with that, then unaenda kuripoti majibu yako. How do you report majibu yako? Nimeweka mfano hapa kwenye kuripoti. Kwanza unatengeneza table ambayo utaandika variable. Tumeanza na gender, tumeandika gender, alafu hapa unakuja kusema status ambapo kuna obese, tunakuwa tuna namba na frequency, tunakuwa unachukua zile namba za male walikuwa 86 una represent hivi, alafu unakuja kuonyesha chi square. Well, chi square yako unaandika hapa, chi square wana share na p value. Hii hapa ni ya wote, ndio maana imekuja kuwekwa hapa chini. Chi square hizi hapa za wote hapa juu. Kwa hiyo wana share na hii ni p value. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tuna present kwenye table. Presentation sasa na kuripoti. How do you report? Standard unatakiwa useme a chi square test for association was conducted between gender and health status. Yes, kabla hujaenda huku tunafanyaje maamuzi sasa? Kwenye kufanya maamuzi kwamba kuna association au hakuna association, value inayotuambia tufanye maamuzi ni hii p value. P value unaipata hapa. Principle ni kwamba kama p value hapa unaipata inakuwa less than 0.5 then kuna association. Ikiwa anything above 0.5 hakuna association. Kwa unaangalia hapa kwa kesi yetu imekuwa ni 0.745 ambao ni more than above the 7, 0.5, 0.05. Then tunapokuja kuripoti majibu yetu tunasema a chi-square test for association was conducted between gender and health status. All expected frequencies were greater than 5. Kama tulivyoona kule kulikuwa hakuna seli ambayo ina less than 5 expected frequency, but there was no association. There was no association, there was no statistically significant association between gender and the occurrence of obesity, au tunasema and the, yes, and health status of individual, occurrence of obesity. Why do we say that? Because the p-value is greater than 0.75. So ukishasema hivyo lazima uweke ile chi square yako pamoja na p value kujustify kwamba this no statistical significance tunaitoa hapa. Hivi ndivyo ambavyo tunaripoti majibu ya chi square test. Thank you, tuonane kwenye kipindi kinachofuata.